Good morning and welcome back to Mkaza Media. So kama tunavyojua, jana ilikuwa siku ya ndoa ya Hamisa Mobetto. Thank God ndoa yao ilifungwa yeye na Aziz Ki successfully, wakaoana na ikapita. Ila sasa kuna issue ya mama yake Aziz Ki ambaye alituma ujumbe mrefu sana, nafikiri juzi kabla hii siku ya ndoa ile juzi, kwamba anamlaumu Hasi ambaye alikuwa ni kama msimamizi wa Aziz Ki katika hili suala lote la harusi. Kwa hiyo amesema kwamba mtoto wake alikuwa amekuja Tanzania kwa ajili ya mpira peke yake, lakini Hasi, wewe ni nani ambaye unachukua hatua ya kumwozesha mwanangu bila hata kutujulisha sisi huku nyumbani, ambapo Aziz Ki ni mtu ambaye ako na wajomba zake na familia yake kubwa sana ambao walikuwa ni muhimu sana wafike katika hilo jambo la harusi yake. So mamake na Aziz Ki ameandika ujumbe mrefu sana ambao unalenga kumlaumu Hasi ambaye amemsimamia harusi Aziz Ki, na ni kama ndo amekuwa ni kama mzazi huku ambaye amemwozesha Aziz Ki na Hamisa Mobetto. So maswali mengi yamezidi kuibuka katika mtandao wa kijamii kulingana na kauli nyingi ambazo zilipita hapo nyuma kabla ya harusi, zikiwemo kauli za mamake Hamisa Mobetto kusema kwamba Hamisa alishaenda kwa kina Aziz Ki, anajuana na watu huko tayari alishapelekwa, na pia mamake Hamisa Mobetto ikasemekana kwamba wa familia ya Aziz Ki pia wako kwenye harusi wamewasili. Lakini sasa baada ya mamake na Aziz Ki kutuma ujumbe mrefu sana kumlaumu Hasi ambaye alimsimamia Aziz Ki kwenye harusi, watu ni kama wamefungua macho sasa. Inakuwaje mamake Hamisa alitudanganya ama namna gani? Kwa sababu kama Hamisa alipelekwa huko kwa kina Aziz Ki kama mama yake anavyodai, how comes mama yake na Aziz Ki analaumu kwamba yeye hakuambiwa harusi, ila bwana tu aliisikilia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hata hilo sio kesi sana vile, ila tu kwenda kwa mama yake na Aziz Ki. Me, I think Aziz Ki ni mtu mzima yeye mwenyewe. Anaamua chenye anataka na chenye hataki, kwa sababu as far as we all know Aziz Ki tayari yeye ana mtoto, alafu I think he's above 18, yani he is an independent person and he's a grown up and anaweza amua yeye mwenyewe anataka nini na hataki nini. Though it's wrong kwamba hakuinform wazazi wake, kwa sababu mama yake amesema kwamba hawakuwa informed officially, lakini waliona tu kwenye mitandao ya kijamii. Alafu akasema kwamba yeye hana neno, anamtakia mtoto wake kila la heri katika ndoa, lakini Hasi yeye hakufanya jambo zuri, na akamuuliza wewe ni nani hasa mpaka unamwozesha mtoto wangu bila hata kutungojea sisi familia tuhudhurie kwenye harusi. Sasa tuwaambie nini mama yake na Aziz Ki? Mama yake na Aziz Ki, cool, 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 cool down. Mwache Aziz Ki na mtoto Hamisa waoane. What do you want? Ushasema wewe unawatakia baraka, unamwish mtoto wako the best. That's enough, inatosha. Kwa nini unasema kwamba harusi isimamishwe? Manake huo ujumbe wake pia ulikuwa unasema kwamba hizo sherehe zilizobaki basi zisitishwe, so that they can rearrange the dates. Alafu huyu mama sasa na familia ya Aziz Ki ndio wapate kuhudhuria. So I feel like, is it an intruder trying to spoil all this thing? Do you think that Aziz Ki yani anaweza tu fanya harusi bila kuwa inform wazazi wake? Ama huyu mama wa Aziz Ki ni wale mama wakuwa wanampangia mtoto maisha, yani kwamba wewe mtoto, oh, nataka uoe mwanamke huyu na sitaki uoe mwanamke huyu. I think hao ni mambo ambayo yamepitwa na wakati sana. Kwa hiyo mamake na Aziz Ki inabidi you relax, mwache Aziz Ki bwana amuoe mtoto Hamisa Mobetto. Aziz Ki mwenyewe alisema kwamba kumchagua Hamisa Mobetto lilikuwa jambo sahihi sana wakati ule alipokuwa amemtumia ujumbe wa Valentines wakikumbushia siku yao ambayo walivishana pete. Kwa hiyo mama yake na Aziz Ki inabidi tu atulie.
Lakini sasa mimi niko hapa kwa mama yake Hamisa Mobetto, mbona ukatudanganya? If it's true that familia ya Aziz Ki hawajui, they were not informed about the marriage and everything, why did you lie to us? Mbona ulitudanganya kwamba Hamisa alishapelekwa? And if it's a lie, why? Mbona Hamisa yani ujiforce sana hivyo kwa nani? I mean, if it's a lie, kwa nini mama yake Hamisa Mobetto awe yani hata yeye anajiingiza katika kitu cha kudanganya? It's so sensitive. Unajua mtoto wako anaoleka alafu na wewe pia unadanganya. Yani akija kugundulika kwamba alikuwa anadanganya, of which we never know, we don't know, kwa sababu kuna matukio mengi sana yanaendelea kulingana na hii harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Watu wanajaribu kuipinga pinga, watu wanaiponda, watu wanaitia kila hila. So sasa sijui kama nishike kwamba maneno ya mama yake Hamisa Mobetto ya kwamba Aziz Ki alimpeleka Hamisa kwao anajulikana kama ndio ukweli, ama na yeye mama yake na Hamisa alikuwa anatudanganya tu. Lakini kama anatudanganya, jamani, haufanyi vizuri. Mama mtu mzima haufai bwana, haufai kabisa kuwa muongo, hasa katika jambo kubwa kama hili la ndoa. Haujafanya vizuri. Alafu pia kama ni ukweli hawakuwahusisha familia ya Aziz Ki pia, it's not good yani. It is not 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 good, kwa sababu hapo mbeleni labda kutakuja wajukuu, I mean watoto wa Aziz Ki na Hamisa Mobetto, labda watataka kujuana na bibi yao wa huko, sijui ni Burkina Faso huko kwa kina Aziz Ki ama ni nini. Yani watakuwa wamejijengea chuki moja kwa moja, kwa sababu yani wanaonekana ni kama wanamnyakua Aziz Ki, wanachukua madaraka. Wao ni kama nani wanachukua madaraka ya mtoto ambaye mwenyewe alizaliwa na mama yake na baba yake akalelewa huko. Alafu wewe tu all of a sudden ni kama unamchukua kwa wazazi wake unamleta kwako. Kwa hiyo I feel like hapo atakuwa Hamisa amejijengea uadui mkubwa sana. Hata kama alikuwa anachukiwa, basi kama inavyosemekana kwamba mama mkwe alikuwa hamtaki, basi kulingana na hicho kitendo ambacho wamekifanya, kama hawakuwahusisha wazazi wa Aziz Ki, basi hapo atakuwa ndo amejipalia makaa ya moto, hapo chuki ndio itakuwa imezidi kweli kweli. Though kuna wakati labda watakuja kupatana huko mbele, manake tumeona wakati mwingine mtu akiolewa anakuwa anapingwa pingwa na familia ya mume nini nini, lakini baadaye wale wazazi wa mume wakisha kuja kuona kwamba hawa watu wawili wanapendana, yani huyu mke na mume wenyewe wanapendana, wanaelewana, basi na wao pia wao wanakuja wanaingia line kidogo, hata kama kishingo shingo upande, lakini wanakuwa hawana ile nguvu sana. Lakini sasa kama Aziz Ki na yeye ataregarega, alafu huko kumbe mama yake hakuhusishwa na nini na nini, sijui hata sijui niseme nini, lakini I feel like kutakuwa na misukosuko katika hii ndoa yao, kutakuwa na misukosuko. Ila anyways, let's wish them all the best. All the best Aziz Ki na Hamisa Mobetto, tunawatakia kila la heri katika ndoa yenu. I think tarehe 19 itakuwa sasa sherehe kubwa kubwa, yani ni nini hiyo inaitwa celebration ama ni nini? Itakuwa ni siku ya sherehe. So we are waiting to see ni nini kitakachoendelea huko kwenye sherehe, and also what's next for Aziz Ki's mother, kwa sababu alikuwa amesema kwamba anataka hizi sherehe zisitishwe. So, kwa hiyo kama hazitasitishwa zitaendelea tu kama ratiba ilivyopangwa hapo awali. Pengine atakuja na reaction ya aina gani ama atasema nini tena baada ya hapo. Everybody is waiting to hear. So yeah, nikusihi tu uniandikie maoni yako hapo kwenye comment section. Alafu pia usikose kusubscribe hapa Mkaza TV kwa taarifa nyingi kila wakati.